Siku mbili tu baada ya ajali ya Londiani kuwaua watu 52 na shughuli za biashara kando kando ya barabara kusitishwa, wafanyabiashara wamerejelea shughuli zao kama kawaida.
Wafanyabiashara hao wakikaidi agizo la kuwataka kuhamia sehemu nyingine kuzuia maafa mengine.
Namna kama Maryanne Nyambura anavyotuarifu, familia za waathiriwa zimeendelea kuwatambua jamaa zao katika makafani ya hospitali ya Londiani huku waliojeruhiwa wakipata nafuu.
Soko la Londiani, kaunti ya Kericho. Hapa tunampata Miriam Muya mwenye umri wa miaka 40. Miriam ni miongoni mwa wachuuzi zaidi ya 1,000 ambao hufanya biashara zao za kila siku kando kando ya barabara hii. Miriam ambaye ni mchuuzi wa viazi na vitunguu kwa miaka 10 sasa, amerejelea biashara yake hii leo licha ya ajali iliyohusisha magari 9 na kuathiri watu 77 kufanyika mita chache kutoka aliko na biashara yake.
Ndio mahali ambapo tunapataka riziki ya kila siku. Ndio maana tukaamua tukuje, kwa sababu tangia wakati ile ajali ilipatikana sisi hakuna tujapata riziki, watoto wetu hawana chakula, kwa hivyo hakuna mahali pengine ambapo tungeenda.
Hatua chache kutoka kwa mchuuzi Miriam Muya, tunapatana na Miriam Ng'ang'a ambaye anaeleza japo wanahofia usalama wao, bado wana jukumu la kutafutia familia zao.
Bado hata tunaongea na huyu mwenzangu namwambia hapa anasikia uoga tu hata nikikaa hapa. Sasa tunajifinyiria tu, hakuna kazi ingine. Tunajifinyiria tu kukaa hapa, lakini tuko na uoga.
Maisha yakiendelea kama kawaida kwa wachuuzi hawa, walionusurika kifo wanasalia kuhadithia kumbukumbu za siku hiyo. Katika eneo la United Soy, tunawasili kwenye boma la Daniel ambaye ni mchuuzi wa mahindi Londiani. Daniel anaeleza jinsi alivyonusurika kifo alipotoka dakika 5 tu kabla ya ajali hiyo kufanyika.
Nilipopanda tu pikipiki nikakuja kama dakika 5 hivi, mwenye tulikuwa tunakuja naye sasa akaanza kupigiwa simu. Kaniambia, "Hey, accident, sijui ni ukweli." Nikaambia, "Accident gani na tumetoka junction sai?"
Kwenye makafani ya hospitali ya Londiani, zoezi la familia kutambua miili ya wapendwa wao limeendelea kwa siku ya tatu.
From the autopsy that we did, we managed to ascertain that most of the fatalities got what we call crush injuries due to the polytrauma or trauma involving multiple organs.
OCPD has been trying to call the owner of the truck, but he's not been picking. You know, this truck doesn't belong to this country. It is from Rwanda. So we are waiting actually to see what will happen.
Saa 48 baada ya ajali iliyosababisha vifo vya watu 52 katika eneo hili la Londiani, wafanyabiashara wamerejelea biashara zao za kila siku angalau kupata tonge. Maryanne Nyambura, runinga ya Citizen, katika eneo la Londiani, kaunti ya Kericho.